Kwanza niwape pole sana baadhi ya ndugu zetu ambao wamepata majeraha, wamejeruhiwa na baadhi ya wahalifu, tukianzia hapa Dar es Salaam. Lakini jana nilikuwa naangalia kwenye klipu haya maeneo ya kwenda Singida kwenda Nzega. Niwahakikishie Watanzania kwamba tunakwenda vizuri, na kwa mfano waliofanya matukio kule Singida kwenda Nzega wamekamatwa wote na wanakiri hilo tukio, hayo matukio. Lakini na moja asubuhi wameniambia wamemkamatia Kagera. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lakini jambo kubwa ambalo nitaka kulizungumzia kuhusu haya matukio ambayo yametokea, madereva wa malori niwaombe sana, kwa sababu hao wahalifu wanaangalia fursa. Wanamwangalia, wanaona dereva yuko kwenye lori moja amepaki, anapata chakula, anapokwenda kupanda kwenye lori yule mhalifu anakwenda kumuomba lifti, wanakubaliana kwamba nitakupa shilingi 10,000, 20,000 unipeleke mpaka mahala fulani. Kwa hiyo anapombeba anajua ni raia mwema, ni mtu mwema, ameomba msaada. Anapokwenda, anapoona kumefika kwenye msitu fulani, ndiye anamgeukia, baadaye madhara haya yanatokea. Kwa hiyo niwaombe sana, huna sababu ya kumpa mtu lifti au kuchukua fedha ya mtu ambaye huwezi kujua ana lengo gani. Lakini mbaya zaidi, wanaelewa kwamba yale mabasi, yale malori hayaruhusi kubeba abiria. Sasa unabeba abiria, likitokea huwezi kuambia watu kwamba ulikuwa umebeba abiria, na hasa wanakuwa wanaogopa kwamba tukisema tumbeba abiria, mwajiri wake anaweza akamfukuza kazi. Lakini jambo la msingi, wananchi wa maeneo yale barabarani watupe taarifa. Lakini tumeanzisha highway patrol, kwa maana kwamba tutakuwa tuna magari yetu yanapita hayo maeneo ambayo yamejitokeza. Hilo ni la kwanza kubwa zaidi, kwamba madereva wetu wawe sana makini na hali iliyotokea. Lakini kubwa zaidi ni wape angalizo hawa ambao wanafanya ya matukio. Siku zote wanasema unapomjeruhi mtu ambaye hana makosa ni dereva, unategemea nini? Unategemea vyombo vya dola vikikupata inakuwaje? Na hasa unapokuwa na mapanga yako, maana yake ile ni silaha, sio? Kwa hiyo wakati mwingine hao wahalifu, unapofanya jambo, jua kuna siku hilo lilofanya.